Kutazama na upo nami nahodha wako Salim Swaleh. Nazungumza na wageni wangu hapa studioni, Brian Mutie, mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa, lakini pia nazungumza na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mbunge wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Lakini moja kwa moja sasa nakupeleka kwa mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye tangu mapema amekuwa akifuatilia kikao kinachowahusisha wakuu wa vyombo vya usalama. Tunaarifiwa kwamba Inspekta Mkuu wa Polisi Jenerali ndugu Boinnet amekuwa akikutana na wakuu wa masuala ya kiusalama. Hassan, nini hasa kinazungumziwa? Tunafahamishwa kwamba masala ya usalama na uchaguzi ni moja kati ya ajenda kuu kwenye kikao hicho.
Naam, swali kama ulivyosema, ni masuala ya uchaguzi na usalama ndiyo yanazungumziwa hapa, na itakumbuka kwamba wengi ambao wamefika hapa hii leo katika mkutano huu ambao umewaleta makamanda wote wa kaunti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili, wameweza kufika hapa kuangazia tu ni vipi ambavyo watalinda usalama wakati ambapo uchaguzi unafanyika na kabla ya uchaguzi na vile vile kabisa baada ya uchaguzi mkuu ambao umesalia na siku 33 takriban ili uweze kufanyika. Itakumbuka kwamba idara ya polisi vile vile kabisa hapo jana iliweza kutambua maeneo mbalimbali ambayo yanajulikana kama maeneo ambayo yana uwezekano mkubwa wa kuwa na machafuko wakati wa uchaguzi ama hata baada ya uchaguzi wenyewe. Hivyo basi wanaangalia tu baadhi ya mikakati ambayo watakuwa wanaweka, na vile vile kabisa swala zima la kuwatuma maafisa ni wangapi watatumwa katika maeneo mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo mtashi wa usalama ama ule uwezekano wa machafuko ulivyo katika kaunti hizo mbalimbali. Na Inspector General wa Polisi Joseph Boinnet basi atakuwa anazungumza nasi kufikia wakati wote kutoka sasa, manake tunaarifiwa kuwa mkutano katika dakika zake za mwisho. Lakini mbali na hayo ya kulinda usalama kwa uchaguzi ambao ipo swala zima la usalama wa eneo zima la mpaka wa Kenya na Somalia ambao pia vile vile kabisa atakuwa anagusia na baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunamrushia ni yale ambayo yanaendelea katika kaunti ya Lamu, eneo la Pandanguo. Kwa mfano liliweza kushambuliwa hii leo na watu ambao wanajulikana kama ama wanaaminika kuwa wale wanamgambo wa Al-Shabaab waliweza kuvamia eneo hilo na kuweza kuvamia kituo cha polisi cha Pandanguo na maafisa wale hadi kufikia sasa tunaarifiwa na duru ambazo ziko katika maeneo hayo ni kwamba makabiliano makali bado yanaendelea hadi kufikia sasa kwa baina ya maafisa wa polisi na maafisa wa KDF sawia na wale wanamgambo ambao walifika pale kuandaa shambulizi hilo kwa maafisa wa usalama. Pia vile vile kabisa tutakuwa tunamuuliza ni yepi ambayo amejipanga nayo kuhakikisha kuwa usalama unarejea katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba ni eneo ni juma tu lililopita ambapo shambulizi jingine kama hilo liliweza kufanyika katika la IED ama vile vilipuzi vya kuzikiwa ardhini na kuweza kupelekea vifo vya maafisa wanne na wanafunzi wanne wa shule moja katika eneo hilo. Salim, kwa hivyo tutakuwa tunampa baadhi ya maswali hayo atakapoondoka katika kuweza kusema nasi. Ni kwa muda wa dakika kama 5 hivi ama 10 tutakuwa naye na tutakuwa tunamuuliza maswali hayo yote, ni yepi ambayo anafanya na ni lini watakuwa usalama kurejea maeneo hayo kabisa, watu waache kufa ovyo ovyo katika maeneo hayo.
Naam.
Salim.
Shukran sana Hassan Mugambi, mwandishi wetu, bila shaka akiendelea kufuatilia mkutano huo wa Inspekta Mkuu wa Polisi Boinnet na makamanda wa vyombo vya usalama kujadili masuala chanya ya kiusalama. Labda Brian, swala la usalama na uchaguzi ni swala ambalo ni zito na linalopaswa kuchukuliwa kwa uzito wa aina yake. Unadhani mazingira ya sasa hivi yanatia wasiwasi kuhusiana na mwenendo wa kampeni na uchaguzi kiusalama?
Sana sana sana. Kwanza ningependa kuweka mkazo ama kusisitiza jambo la usalama ambalo umeliibua sasa kwa sasa hivi katika huu mjadala wetu. Salim, itakumbukwa kwamba serikali yetu ama nchi yetu imeweza kuwa ikipata matatizo kutokana na masuala ya usalama na ukizingatia kwamba tumezingirwa na maadui ambao kwa jina Al-Shabaab.
Na ikiwa sisi zote macho yetu yote tutaweza kuyakondolea ama akili zetu zote tutaweza kuziweka kwenye masuala ya siasa, basi hata vitengo ama vitengo vya usalama vinaweza kuonekana kama zimezembea kwa ile kazi yao. Kwa hivyo ni vizuri kwamba mkuu wa polisi Bwana Boinnet amelichukulia hilo swala kwa uzito, ndiposa aweze kuhakikishia kwamba ikiwa Wakenya wataweza kuwa macho yao yote wanaangazia kwenye masuala ya siasa, basi zile vitengo ambavyo vimepewa kikatiba jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wa nchi umedumishwa viko tayari na viko gangari kuhakikisha kwamba Kenya haitapata tatizo lolote la kiusalama. Na ukumbuke kwamba hawa wanamgambo huwa na strategy moja ya kwamba wakati vyombo vya habari vimezingatia ama vimeangazia masuala ya siasa, Wakenya wote wameangazia masuala ya siasa hasa wakati huu wa uchaguzi, hapo ndipo huwa wanachukua nafasi ama nafasi nzuri ya kugonga ama kutekeleza vile.
Kwa sababu wanahisi kama Wakenya wamejikita zaidi na kujipinda zaidi katika masuala ya kisiasa.
Naam, macho yote huwa kawaida tunayapeleka.
Ni kweli.
Naam.
Mheshimiwa Ngunjiri, unadhani kwamba tumeona hata katika magazeti kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yametajwa kama hotspots katika mazingira ya sasa, unadhani tunahitaji hata kuwa na tamko kama hilo kwamba kuna hotspots, ama kama taifa tunapaswa kujipinda zaidi katika umoja na mshikamano?
Nafikiri sehemu hizo zimekuwa earmarked, nyingi haiwezi kukosa, lakini vile nimeona wamechukua ile mambo ilikuwa ya zamani ya 207 208, hiyo ndio wamebenchmark naye, kwa mimi, kwa maoni yangu, kwa sababu kama sasa vile wanasema mambo ya Nakuru, Nakuru ya peaceful, hakuna pahali tumesikia niko kwa ground kama kuna ufununu ya kukua na nini, kukuwa na shida, lakini kwa sababu ya ile ya zamani, mapping ile ya zamani, I think hiyo ndio wanatumia kwa kuweza kusema pengine sehemu hii, pengine sehemu hii. Kuna zingine ni kweli ina dalili hata sasa, hata wewe ukiwa mbali unaona hapa kutaweza kuwa na mvurutano. Lakini pia ningetaka tuseme, wakati tunasema kwa usalama, sisi wenyewe wanasiasa tunafanyisha kazi kubwa sana mambo ya askari na mambo ya polisi tukikaribia uchaguzi, kwa sababu mambo ambayo tunaongea na mambo ambayo tuna release, kama sasa ukienda Kajiado unasema ati kuna foreigners wanakuja kununua mashamba hapa, mambo haya sisi ndio tuna create hiyo mambo ya shida ya kufanya watu wataweza kupigana. Mambo ya shamba ni mambo nyeti, sio mambo ya kuongelewa ovyo ovyo kwa kisiasa. Kwa hivyo mambo ingine lazima tuiangalie. Kwa mfano kama sasa wakati Raila Odinga alikuja Naivasha, mimi niliona kulikuwa na pahali kuna shida. Kwa nini aende tu kwa mashamba ya maua pahali iko kabila hiyo peke yake inafanya kazi hapo?
Kwa hiyo unahisi kwamba kauli za wanasiasa pia zinapaswa kuwa ni zenye kujichunga zaidi katika kujaribu ndio.
Zinahitaji kuchunga zaidi tena, kusikuwe na mambo ya double standard. Kuna watu wengine wamesema ati ikiwa mambo fulani kama Kalonzo amesema that Kenya itakuwa Raila akikuwa namna hii itakuwa, you know, those threats.
Naam. Naam.
Kama ni mimi ningekuwa niko ndani, lakini hii double standard, kama ni hii double standard naye haitusaidii.
Kama na wengine bila shaka nafikiri ujumbe umefika bila shaka kwamba hata nyinyi wanasiasa mnapokuwa katika heka heka zenu za kampeni mjue kwamba baada ya uchaguzi tutakuwa na Kenya.
Yes.
Kenya itabaki kuwa moja na itabaki kuwa yetu sote, tutahitajia taifa baada ya uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, tungependa tuendelee, lakini basi muda wangu umekatikia hapo.
Pengine Salim.
Imekuwa shana fahari kubwa kuwa nawe kwenye Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Niwashukuru wageni wangu Brian Mutie, mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa, lakini pia Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mbunge wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Mimi nitarudi hapa saa 10 na Citizen alasiri, lakini kwa sasa napisha habari zetu za Kiingereza saa 7 kamili. Kwa sasa adhuhuri njema, kwaheri.